Tukaenda naye na utingo, utingo siwakumbuke, alikuwa jamaa baba yalionona.
Alikuwa anaitwa Maganga.
Basi tukaenda naye mpaka Runzewe, akahamisha mizigo yangu, akanileta mpaka hapa shuleni, shule ya msingi Isegese A. Baada ya kuwa pale, niliona kwamba huyu mzee nimtendee nini, nijifunge vibwebwe. Nikaanza kufundisha. Mnajua kufundisha? Nilipigika hasa, lakini miongoni mwa wanafunzi wangu walikuwepo mabinti watatu hapa walifaulu kwenda sekondari. Mzee Makune nikajibu deni lake, sina deni naye, si wewe hapo mzee? Lakini nilikuwa na wanafunzi sasa wadogo wadogo, aliyekuwa mkubwa kidogo alikuwa Hamisi. Sasa siwakumbuki. Hamisi, hebu nyosha mkono. Hiyo njemba bwana. Wengine walikuwa wanafuata ni akina Toma. Kuna Toma hapo? Unaona wanafunzi wangu hao nishawasahau. Haya, mwingine anayefuata alikuwa anaitwa George, huyo ndio simjui kabisa. Kumbe ndio wewe. Haya, mwingine alikuwa anaitwa Nestori, alikuwa kama darasa la kwanza au la pili. Yuko wapi? Haya. Sasa nirudi sasa kwa marehemu Mathias. Marehemu Mathias alikuwa na juhudi kweli katika masomo yake. Na ili mtoto awe na juhudi lazima awe na nidhamu. Kwa hiyo alikuwa na nidhamu, wote walikuwa na nidhamu hao. Basi alipoingia darasa la tatu, zamani Kiingereza kwa tunafundia kuanzia darasa la tatu, akawa na bidii kweli katika masomo ya lugha. Siku moja nikamuuliza, Mathias, mbona unafanya vizuri masomo ya lugha lakini mengine unapata wastani? Kaambia, unajua mimi nimezaliwa kwenye familia ya wafanyabiashara. Babangu ni mfanyabiashara wa mazao. Mzee Makune alikuwa anafanya biashara ya mpunga. Kweli mzee wangu? Naweza kuwa mizamu hawa. Basi kijana akaniambia kwamba nafanya juhudi kwa somo la Kiingereza. Maisha yangu natarajia nikija kumaliza masomo yangu nitakuwa mfanyabiashara, tena mfanyabiashara wa kimataifa kwenda nje. Na leo watu wameshuhudia alikuwa akipanda ndege. Basi mwanangu, tangulia na sisi tuko nyuma yako. Sina la kuongeza. Asanteni sana.
Asante. Asante.